Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Petman wa Kuache. Petman wa Kuache bwana, naye ameweza kufunguka ushauri kuhusiana na kile kinachoendelea kati ya GIGYMONEY pamoja na MOJAY. Petman ameweza kufunguka ushauri wake, nini ambacho yeye anakiona kifanyike kati ya GIGYMONEY pamoja na MOJAY. By the way, tunafahamu kitu ambacho anakipitia MOJAY ndicho alichokuwa pia anakipitia Petman. Japo yeye Esma hakuwa mtu wa kuingia live na kuanza kumchamba Petman, hapana. Unaona bwana, kuna mambo machache machache tu ambayo aliyazungumza Esma kuhusiana na Petman. Na Petman naye kuna mambo machache ambayo aliyazungumza kuhusiana na Esma. Hawakufika mbali kama ambavyo walikuwa wamefika GIGYMONEY, jinsi ambavyo anasema mpaka staili ambazo MOJAY anazipenda kitandani. GIGYMONEY alikuwa anazianika, lakini pia akawa anaanika mambo mengi sana. Akawa anaanika mambo mengi sana kuhusiana na MOJAY. Sasa Petman kwa sababu yeye swala lake limeshaisha na sasa hivi of course anamuona mtoto wake. Mwanzo alikuwa hamuoni na nini, lakini sasa hivi anamuona mtoto wake, anahusika katika kumlea mtoto wake kama baba. Unaona bwana. Sasa hapa pia amemshauri MOJAY ni kitu gani ambacho anatakiwa akifanye, kwa sababu MOJAY pia hamuoni mtoto wake yule Maira ambaye kazaa na GIGYMONEY. MOJAY pia ana haso sana ili hata tu kumuona, hapewi kabisa hiyo nafasi na GIGYMONEY. Sasa Petman akaja akasema, mimi binafsi siwezi kusema kitu chochote kuhusu MOJAY pamoja na GIGYMONEY. Niliwasiliana na MOJAY hapo nyuma kidogo na nilimpa taratibu za kufuata ili mambo yawe sawa. Hakuna kinachoshindikana. Sio kitu kizuri wazazi kugombana na kudhalilishana mitandaoni. Sio picha nzuri. Vitu vinabaki na watoto wanakuwa, na ukiangalia watoto sasa hivi wanakuwa wanajua vitu vingi sana. Mie binafsi nawaombea wamalize tofauti zao bila ugomvi wala vitu. Mungu atawasimamia Gigi pamoja na MOJAY insha Allah. Manake huu ni ushauri ambao Petman ameweza kutoa. Anasema niliongea na MOJAY hapo nyuma nikamwelekeza nini cha kufuata, nini cha kufanya ili mambo yakae sawa. Unaona bwana, kwa maana yake alimpa labda mbinu yeye alifanya nini mpaka akapata nafasi ya kupewa mtoto wake na kumhudumia kama baba. Hapa baada ya kuwa amesema hivyo, komenti za waja hapa ni nyingi. Akaja akasema sasa huyu naye Mungu atawasimamia au Mungu kwamba Mungu hatawasimamia au Mungu atawasimamia. Kabila gani huyo? By the way, yeye Petman ameandika Mungu hatawasimamia. Yeye akaja akasema basi jamani, kwa sababu kwamba maandishi manager kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba makabila kibao kwenye A wanaweka H. Angalia kwenye Wahaya yani wao kuandika Kiswahili ni mtihani. Ukija kwa Wakurya R wanaweka L. Wachaga, Wapare badala ya kuandika nadhani wanasema andika nathani. Kwa ndio hivyo watu hapa wajaribu kumkosoa Petman na kusema kwamba ameandika hovyo hovyo, hajui Kiswahili vizuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kabla ya ushauri jifunze kwanza lugha ya Kiswahili. Pia akaja akasema kwamba alale jela, kwamba Gigi alale jela siku moja ndio ataacha kumsema sema kijana wa watu, hayuko single. Naona bwana. Mwingine akaja akasema bati mkewe na huyu MOJAY ndio walimuanza. Kwamba MOJAY pamoja na mkewe walimuanza GIGYMONEY. Kwa hiyo GIGYMONEY yuko sawa.
Guys, mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram. Na huku ndo nakotetewa na ndo kula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu, na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza.
Mtandaoni katukana
Mimi ndo mmeanza kuniprovoke.
Juma kaiposti vile vile na matusi mwanamke alikuwa anatukana.
Mimi yani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu.
Watu wote wanampa laana, njoo usome, watu wote wanampa laana.
Yaani nimefedheheka, walikuwa.
Angalia.
Nataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwamba kesi neiba. Kati ya polisi wananifuata si moja. Moja inakuja kunisaidia mimi. Kaka huwezi kuniafu, sasa siende sasa polisi anibebe. Naweza nikakataa kwenda sababu sijui kosa langu na una warrant ya kunikamata. Show me the warrant kunikamata.
Wite.
Nionyeshe warrant ya kunikamata, ni njooni mnibebe. Eti jamani, nibebe kaka, sijui wewe ni polisi, nilikuwa nashuka naye vizuri, siniongeleshe vibaya kaka, una akili.
Hebu
Uninayapitia nyinyi mnisumbue mwelewi. Cheka, wewe si mwanaume.
Mambo
Cheka. Cheka.
Witi.
Nionyeshe warrant, nipeni warrant.
Njoo na nani? Na haya na mimi hapa polisi niko kwa ofisi yangu kwa upelelezi.
Najua hiyo ni warrant ya kunikamata. Lazima unionyeshe warrant ya kunikamata. Kosa gani la jinai?
Kesi ni matumizi mabaya ya mtandao hapa.
Matumizi yapi ya mtandao mabaya ambao kakaangu amekuonyesha mteja wako? Naomba uniambie nimemtukana. Hii ni RB, hata mimi nikafungua kesi nikawa na RB warrant ya kunikamata.
Witi njoo.
Witi,
Njoo, tulia hapa. Ehe Gigi.
nakusikiliza.
Unaweza kuongea?
Amvue na ninyeshea na nyinyi ndio watu wa kwanza naongea na nyinyi nafungua siku.
Yes.
Ndio.
Tunaenda hospitalini polisi.
Tunaenda, sijakataa.
Ushaelewa? Unajua maana warrant?
Najua nisingeulizia.
Warrant ni nini?
Kithibitisho cha kuonyesha wewe kweli unaweza kunikamata mimi. Na kuja nyumbani kwangu kwanza.
Warrant, hebu nisikilize basi. Warrant ni hati inayotolewa na mahakama kumkamata mtu.
Na mimi kesi yangu na mwiko mahakamani, lazima mahakama itoe warrant nikamatwe.
Tumekuja kwa nchi ya kwako kama mlalamikaji au tumekuja kwako kama mtuhumiwa kwa issue nyingine?
Amepiga. Mimi natuhumiwa kwa kosa gani hivi kweli nikatuhumiwe kaka? Na yeye Mungu huyo.
Wewe GIGYMONEY.
Sijui mnalipwa hapana mimi GIGYMONEY kweli. Na wewe unanishtaki ni moje?
GIGYMONEY. Unaitwa nani? GIGYMONEY eh?
Gift Stanford Joshua.
Haya. Nafikiri tumekuwa tumejitaja elezea issue yako. Wewe unaona kesi yako ya msingi. Unaona?
Mimi sina kesi na huyo baba jamani, nishalizika na mwanangu nalea.
Sawa basi.
Angelizika na ndoa yake akaisha, hujui unaponisumbueni. Mwanangu anakutana na polisi anarudi shule. Wewe ushawahi kuishi maisha hayo? Dada, mwanao anaishi hivi? Mnampokea mwanangu nyinyi, mko kazini, amevaa nguo ya shule, mmeishi hivi? Eti twende, naenda twende. Twendeni. Siogi, sivai nguo, sijapata nguo ya ndani, twendeni. Jirani, asante, Mungu akubariki. Nashukuru. Tunaenda. Wapi? Napanda. Mmekuja. Wait, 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 wait. Familia imekuja kunikamata, mke wake na mwanae. Ila kumbe dada, unaweza kuja, kuna polisi, hauwezi kumwambia mmeo aje na kumuona mwanangu, si ndio? Unanirekodi? Mimi mwenyewe nakusnap kabisa.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Mimi ndo nataka dunia ijue.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Nyinyi ndo mnapenda kwa sababu
Sababu wewe ndio umetukana, wewe ndio chizi matusi.
wewe ndo taila. Umeolewa na mimi? Wewe umeolewa na mimi.
Twende.
Nyinyi mmeweza kuja nyumbani.
Kwani uniambia
Usiniingize hivyo, kwa siendi, usiniingize hivyo nyinyi.
utaenda?
Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi? Hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata sio kumlea mwanao.
Ndio tutaona polisi washafika na labda simu
Wewe, mimi sifungwi wewe. Sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe niende polisi.
chukua, yani unaingia ndani, mimi namchukua mtoto.
Sichukui. Wewe sitoki. Haya siendi.
Wewe unaingia ndani, mimi namchukua.
Siendi. Yaani tumchukue mwanangu.
Na namchukua mtoto.
Siendi na mwanangu mundani ya toki. Siendi wewe. Eti siendi. Nyie nielewa wewe. Afu sio maarufu, sijui unabishana na mimi kwenye yaani mambo ya kifamilia tutabishana mpaka asubuhi. Sasa mumeo mimi ndio nishatotoa naye. Na tumeenya hatari, tumeama vijumba hatari huyo. Yaani wewe huyo hata ushinde vipi umwezi? Huyo ngoma nago yake mimi wewe kula migumu yako kimya kimya huko. Si unajua kuposti uwezo. Kweli kachana na mimi, kachana na mtoto. Sasa atamlea mwanae by fire by force, unataka nini kusumbue? Utakuja kulia hapa makongo unapiga magoti. Nitabeba hela zenu za kula maharage na mabia zote kwa ajili ya shule ya Maila. Unalijua hilo? Wewe unaijua serikali ilivyo sasa hivi? Unafikiri babake kafa huyo? Si ndio huyo babake unalala naye? Tena unachekelea kabisa tu umeolewa umeolewa. Kwa mahali kakulipia wewe au uongo? Ana hela huyo unafikiri? Kwa mimi nimfuatilie mtu ambaye ana hela saa hizi. Ungejua bwanangu nani wewe? Nimetulia kama moja hapa na dela nimevaa. Namfuatilia sababu nimezaa naye tu na jina lake alitoke ndani kwangu. Mtoto afu sasa usichokijua shoga yangu, watoto wa kike wenzao baba zao. Yaani watoto wa kike wenzao baba zao. Yaani hata umkwepeshe umpeleke Madagascar huyo mtoto umrudishe. Mtoto wa kike mwenzie babake.
Yaani huyo Gigi yule mwenye panic.